Safari ya Yanga katika michuano hii ya CAF imeishia hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuondoshwa na Mamelodi katika hatua ya mikwaju ya penalti. Lakini Yanga wasingefika hatua hii ya mikwaju ya penalti. Goli la Aziz Ki lilikataliwa na mwamuzi. Haji Sunday Manara amemlaumu rais wa CAF, lakini pia amemlaumu refa aliyechezesha mchezo huu akidai kwamba kuna namna, huku akisindikiza picha za zamani za rais wa CAF akiwa na mwamuzi huo. Haji Sunday Manara ameandika hivi: why huyu mwamuzi hakwenda kuangalia VAR kama alivyokwenda kuangalia faulu ya Lomalisa? Mamelodi na Motsepe wanajisikiaje kuona wameingia nusu fainali kwa dhuluma? Huyu refa inaonekana ni mpango mkakati maalum na ni mshirika kuuasi mpira wa Afrika. Lazima haki ya wananchi idaiwe kwa nguvu na kwa gharama kubwa. Tusikae kimya, tupaze sauti zetu hadi Afrika nzima isikie. Mamelodi wanalalamikiwa na vilabu vya kwao kwa udhuluma na sasa wameenda kunajisi football ya Afrika. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara, huku akisindikiza na picha kadhaa za mwamuzi huyo akiwa pamoja na rais wa CAF ambaye ni mmiliki wa timu ya Mamelodi ambayo jana imevuka katika hatua nyingine ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuiondosha Yanga katika hatua ya mikwaju ya penalti, huku goli la Aziz Ki la wazi kabisa likikataliwa na mwamuzi huyo na hakwenda kutazama VAR, na VAR akipokea ripoti hiyo ilionyesha kwamba lile lilikuwa sio goli, lakini marejeo na imezua mjadala mkubwa kwamba lile ni goli halali, na Haji Sunday Manara anasema haki ya wananchi lazima idaiwe.